Na kijana asiyemtaka. Ikiwa dini yako haijakulazimisha kuweza kumlazimisha wewe kuolewa, basi hiyo ndoa ni haramu na haikubaliki, na kitakachofanyikana katika ndoa siyo halali, bali ni haramu, na unampeleka binti yako katika shari zilizokuwa kubwa. Nani Mtume sallallahu alaihi wasallam anaweka wazi na kubainisha ya kwamba hakuna kitu cha kulazimisha katika ndoa. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika Sahihu al-Bukhari wa Muslim, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema la tunkahu al-ayyim, asiolewe mwanamke ambaye tayari aliwahi kuingia katika ndoa, asiolewe mwanamke mjane hatta tustamara, mpaka itakapopatikana ridhaa yake. Ikiwa una binti yako ambaye kafiliwa na mume wake ama kaachika kwenye ndoa yake, usimuozeshe isipokuwa uweze kupata ridhaa yake. Hii ni ahadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, na Allah tabaraka wa taala anasema kwenye Qur'an ya kwamba ikiwa utapinga amri za Mtume sallallahu alayhi wasallam, falyahdhari alladhina yukhalifuna an amri, wawe na tahadhari kubwa mno wenye kupinga sheria, wenye kupinga amri za Mtume sallallahu alayhi wasallam, wasije wakafikiwa na fitna ama wakapata adhabu kali tokanayo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Asiolewe mwanamke mjane bila ya idhini yake. Ni maneno ya Mtume, siyo maneno yako. Wala tunkahu albikru, na wala asiolewe mwanamke ambaye hajawahi kuingia kwenye ndoa. Asiolewe mwanamke ambaye hajawahi kuolewa, hata tustamara, mpaka ipatikane idhini yake. Kama ni baba, ni lazima ufuate binti yako, umweleze kuna moja, kuna mbili, kuna tatu. Je, uko radhi na umeridhika na uko tayari? Akikwambia la, usiforce binti yako. Tafuta sababu ni zipi kwa nini anakataa. Usijivishe mwanaume wako ukamlazimisha. Mtume anakwambia ni lazima uweze kupata ridhaa yake. Bila ya hivyo, ukimforce na kumlazimisha, haiwezi kuwa ndoa sahihi ya kisheria. Miongoni mwa masharti, katika sharti nambari moja linalokubalika na ni lazima litimizwe katika masharti hayo, ridha azawjain, ni maridhiano kati ya wanandoa wawili. Naam, ni lazima wanandoa wakubali kwa idhini yao, wakubali kwa hiari yao, bila yoyote kuweza kuwalazimisha katika masala ya ndoa. Itamlazimu kwa kila mwanaume aweze kukiri na kutoa tamko kutoka moyoni mwake ya kwamba amekubali kuoa binti fulani, na itawajibikia kwa kila mwanamke ipatikane ridhaa yake kutoka ndani ya moyo wake ya kwamba amekubali kuolewa na mwanaume fulani. Hapo ndipo ndoa itafungwa na itafundika kwa mujibu wa sheria ya dini ya Kiislamu. Lakini ukiangalia katika maisha yetu ya leo, tunakuta kwamba kuna utofauti mkubwa juu ya wazazi, juu ya watoto wao. Wanakeuka sheria, wanakeuka maamrisho na kanuni za dini yao, sijui wanafuata sheria na dini ya nani. Leo kuna baadhi ya wazazi wallahi wanakeuka shuruti ya misingi ya ndoa ambayo imewekwa lazima itekelezwe, lakini wao wanaenda kinyume na shuruti hizo.
Baadhi ya wazazi leo wanawalazimisha watoto wao, wanawafosi watoto wao kuweza kuolewa na wanaume wanaowapenda wao na wanaowataka wao. Huku ni kukiuka sheria ya dini ya Kiislamu, huku ni kupinga amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa leo unamlazimisha mtoto wako kuolewa na kijana unayemtaka wewe, unayempenda wewe kwa maslahi ya dunia yako, fahamu na uzingatie leo ya kwamba ndoa hiyo haiwezi kuwa ndoa sahihi na haiwezi kukubalika kwa mujibu wa Qur'an na sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hata kama mtoto umemzaa wewe, hiyo ni amana aliyokupa Allah jalla fi ula, ya kwamba ni lazima uilee katika misingi ya kisheria ya dini ya Kiislamu aliyoiamrisha Allah na kuisimulia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Leo kuna baadhi ya wazazi wanawaambia watoto wao, ukitaka usitake utaolewa na fulani, mimi kama baba yako nimekuzaa, lazima unisikilize. Enyi Waislamu, maamrisho haya yametoka kwa nani? Nani kaelekeza sharti hili? Ikiwa atakuja kijana utampenda, utamkubali, eti sababu yeye ana mali, sababu yeye ni mkurugenzi, na kuangalia maslahi ya dunia yako na kumwozesha binti yako, namba moja ufahamu ya kwamba hii ndoa siyo sahihi na haikubaliki kwa mujibu wa Qur'ani na sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, idha atakum, atakapokujieni, man tardawna dinahu wa khuluquhu, kijana ambaye atakuridhieni kuhusiana na dunia yake na dini yake na tabia zake njema, fazawijuhu. Ni amri kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema akikujieni kijana ni Muislamu mwenye dini yake, mwenye mapenzi na imani na Mola wake, anajitahidi katika ibada na tabia zake ni nzuri, Mtume anasema kijana huyu mwozesheni. Tujiulize swali leo, ni wangapi katika wazazi wanakuja wanaume wa madrasa, wameshiba dini, wameshiba imani na takwa ya kumwamini Mola wao, lakini kizuizi ni kwa sababu maisha yao ni dhalili, hawana kitu, kipato chao ni kidogo, wanarudishwa na kupewa sababu zisizokuwa za msingi. Fa in lam taf'alu, ikiwa hamtuozesha, takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabirun, kupata fitna itokayo katika ardhi na ufisadi uliokuwa mkubwa. Ndugu zangu katika imani, leo naomba ni wa challenge wale wazazi wenye kufosifosi, wenye kuwalazimisha lazimisha watoto wao, mtanisamehe katika hii. Ikiwa wewe ni mzazi uliyebebeshwa majukumu na Allah ya kwamba uilee familia yako katika misingi ya imani, lakini leo unailea familia yako katika misingi unayotaka wewe, unayojua wewe, bila ya kufuata sharia ya Kiislamu. Lau kama wewe ndio binti wa kike, alafu babako ama mamako akakulazimisha kuolewa na binti fulani, akakulazimisha kuolewa na mwanaume fulani, ilhali humtaki, humpendi, hujamridhia, nani anaweza kukubali leo kuolewa na mwanaume asiyemtaka na asiyempenda na asiyemridhia? Ni nani? Wallahi hakuna. Ikiwa hakuna, kwa nini leo unajivisha vazi la sheria, unajivisha kanuni zisizokuwa zako, unafusu binti yako, unamlazimisha binti yako kuolewa?